Kama hutapanda, na huwezi kupanda kama hutawekeza kwenye mtaji. Kwa hivyo vitu vinaenda pamoja, ni lazima kuwekeza kwenye mtaji. Ndio maana nishukuru sana kikao cha leo kwanza kwa sababu ya NMB, kwa sababu hili ni tatizo la kwanza. Tukilimudu hili kuwekeza kwenye mtaji, na niwaombe sana NMB, wanawake pamoja na kuwapa mikopo, mfanye ufuatiliaji wa mikopo yenyewe, otherwise watashindwa kurudisha. Unampa mkopo lakini msaidie kuweza kurudisha ule mkopo, muwasaidie, kwa sababu kuna wengi wanahitaji ile management skills za mikopo na vitu vingine. Kwa hiyo wanaweza wakawapa mitambo wakashindwa kuimanage, at the end ikawa sasa haikuwasaidia chochote. Kwa hiyo hilo mliongeze katika pakeji zenu za mikopo kwamba mufanye na ufuatiliaji kuwasaidia ile mikopo irudi. Kinyume cha hapo sasa itakuwa watakufa kwa stress.
Wizara ya Ujenzi iangalie na tuone vikwazo vyote vilivyopo. Hakuna sababu ya kuja kubembelezana, wote tunajenga taifa moja. Pitieni bila sisi kuja. Kama ikipita kufika Januari, mimi vikwazo bado vipo, naomba mwenyekiti wa TWCA uniambie, naenda mwenyewe niulize kuna nini? Vikwazo vimewekwa na binadamu, kwa nini zisiondolewe? Kwa nini wanawake wasipate haki sawa na makontrakta wanaume?
Toka tumeanza ushirikiano na wakandarasi wanawake, tumeshatoa mikopo kama 30 yenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 861. Na hii inawasaidia sana hasa katika miradi ya TARURA, miradi ya TANROADS na miradi mbalimbali ya Wizara ya Maji. Wanakuja, tunawapa advance payment, tunawapa guarantee, hawahitaji dhamana yoyote. Kwa hiyo wakifanya hiyo miradi, wanavolipwa ndipo tunavyoweza kufanya hizo makato ya mikopo ambayo wamechukua. Hivyo basi tunaomba wakina mama wakandarasi waje NMB tuweze kuongea nao na tujue changamoto zao ni zipi na jinsi ambavyo sisi tutatoa suluhisho ya changamoto wanazokutana nazo, na kwa pamoja waweze kuwa sehemu muhimu ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania.
Iweze kutengwa miradi maalum kwa wanawake hasa TANROADS, ili waweze kututengea miradi mikubwa ambayo itaweza kutusaidia kampuni zetu zikue na mkandarasi mwanamke aweze kukua kiuchumi na kubadili maisha yake yaweze kuwa makubwa, na tuweze kuendeleza kuongeza wingi wa ajira katika nchi yetu, na pia tuweze kuongeza kulipa kodi kwa kipato kitakachokuwa kimeongezeka.